Wana Simba tuna furaha kubwa sana kuliko hata maelezo ndugu yangu.
Bwana, nasikia kwamba hizi jezi unaweza kwenda nazo ukweni hizi.
Toka nimenunua jezi, nimenunua jana usiku baada ya jezi kutangazwa pale Masaki, Dar es Salaam. Mimi nilikuwa kwa Vunja Bei mpaka saa 5 usiku nasubiria jezi. Jezi ilipotoka tu pap, nikachukua mzigo wangu. Asubuhi nikampigia Sebi mkubwa, mimi nataka kuoa. Akaambia mchumba yupo. Nikamwambia lakini mimi na jezi ya Simba. Akaambia kama ni mpya ni jezi ya Jeruti. Mchumba nimepata baba. Kwa hiyo baba mkwe kashanikubalia mchumba anaenda kuchukua ndugu yangu.
Bwana sawa, na kuna mashabiki wanaoji wanasema kwamba hizi jezi bwana ni zile zile zinarudiwa sijui nini vitu vingi. Unawaambiaje bwana?
Kaka, miaka 10 iliyopita Simba hatujakuwa na jezi kama hii. Lakini Jeruti kafanya sisi mashabiki wa Simba hatundai chochote. Sisi mpaka sasa hivi tunachofanya, tunachokidai sisi kwa viongozi wetu ni ubingwa wa NBC Premier League na Champions League. Ikijaliwa inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, kadri Mwenyezi Mungu atakavyopanga yeye kama yeye na imani. Sisi deni letu lilobaki sasa hivi sio kwa mzabuni wa jezi wala sio kwa mwekezaji wa Betway. Tunachokidai sasa hivi ni ubingwa wa NBC peke yake na Champions League. Kwa hiyo tunasema hivi, Jeruti pamoja na grupu lake waliotengeneza hizi jezi, Mwenyezi Mungu awalinda watu, wanajua sana kutengeneza jezi ndugu yangu.
Na kwa kikosi cha Simba ambacho tumekiona, tumeona kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kufanywa. Betway mdhamini mpya, jezi kali kweli kweli ya kwenda ukweni. Kwa kikosi cha Simba ambacho tumekiona, unakiona kikienda kufanya kile ambacho nyie mashabiki wa Simba mnakihitaji?
Labda nikwambie kitu kimoja, Godi, mpaka sasa hivi sisi kikosi chetu kiko vizuri. Yaani ukizingatia mpaka nafasi mbalimbali ambazo zilikuwa anacheza mchezaji mmoja mmoja, sasa hivi tuna wachezaji zaidi ya watatu mpaka wanne. Kwa hiyo tuseme Simba msimu huu unaanza kesho kutwa mwezi wa 9, Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 16 ndio tunaanza ubao bora wetu. Yaani ndio siku ambayo tutaonyesha kwamba ligi tumekujaje, yani tumekuja kivingine msimu huu. Kwa hiyo tunachoamini sisi tarehe 16 kikosi tulicho nacho, timu yoyote tu ije. Timu yoyote ije. Kwa sababu ukizingatia sasa kila eneo tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo niseme mimi kwa kweli nawapongeza viongozi wangu kuanzia ngazi ya klabu mpaka wadhamini wa jezi. Mimi nawapongeza sana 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 sana. Wamefanya kazi kubwa, mashabiki maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali wamefurahi kuona jezi zao tunazivaa kama sisi. Angalia jezi unavaa inakaa mkononi, yani inanata. Sio, unaelewa jezi inafanyaje?
Lakini uwe mtaalamu kidogo wa kwenda gym bwana. Ukiwa
Gym kawaida. Kwa hiyo ukivaa jezi inafanyaje? Inanata. Kwa hiyo niseme kwa kweli Jeruti anatufanyia kazi kubwa na viongozi walichobaki sasa hivi watufanyie vyovyote vile tuchukue bingwa NBC. Ndio tunachokitaka sasa hivi. Tuweke heshima kwamba Jeruti sije tukamwangusha. Jezi ni kali na sisi kwa kuonyesha sisi Simba leo tunaweza, tunachukua bingwa NBC pamoja na Champions League. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia.
Bwana sawa. Saidani bwana, kuna jezi, kuna nyekundu, kuna ile nyeupe, kuna third kit. Ni jezi ipi ambayo bwana imekukosha? Ni jezi ipi ambayo umeikubali kweli ukasema bwana hapa Jeruti amefanya kazi kubwa?
Jezi nyekundu, jezi mama ya Simba Sports Club ni jezi ambayo imenivutia kwa ukubwa kwa sababu ukizingatia asubuhi jana nilikuwa Vunja Bei pale usiku mpaka muda unafika, lakini kutokana na jamu ilivyokuwa kubwa mimi nikaacha tu maagizo kwa sababu pale kuna washikaji ambao ni kama familia. Nikamwambia jamani, mimi shida yangu ni jezi nyekundu, hizo jezi nyingine hizo ni nzuri, lakini mimi nimevutiwa zaidi na nyekundu, hizo nyingine nitakuja kuchukua baadaye. Asubuhi nafika pale asubuhi na mapema nimeamkia pale, nafika pale jamaa ananiambia jezi nyekundu imeisha. Nikamwambia ndugu yangu umenikosea pakubwa, lakini kwa sababu naipenda Simba nilikuwa na ndugu yangu Jackson hapo, nikamwambia mimi nitachukua jezi aina yoyote, lakini kwa bahati nzuri alikuwa ananitania, kumbe jezi alikuwa amenifikia ndugu yangu. Kwa hiyo jezi nyekundu yani ameupiga mwingi sana.
Jezi nyekundu amepiga mwingi sana.
Amepiga mwingi sana. Yani ni material kabisa, ni jezi ambayo ukiangalia kwanza Simba sisi tunatumia jezi nyekundu. Ukiangalia yani hatujatoka kwenye ule utamaduni wetu. Yani tuko mle mle, tunatembea mle mle. Jezi nyekundu ila tu material na ndio tofautisho. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinahitajika. Wajua kuna wenzetu washapotea njia mpaka sasa hivi hawaelewi kwamba asili ya jezi zao ni jezi za aina gani. Lakini ubaya ubwela tunajulikana kwamba sisi Simba is red. Hivyo nyingine sijui nyeupe blue inatokea, lakini Simba inaanza na nyekundu. Kwa maana ndio jezi mama, jezi ya nyumbani. Ndio maana inatendewa haki. Yani ndio kila kitu yani.
Jezi za watani zile kama ile yenye msalaba katikati zile. Ukivaa, ukiendesha na ile baiskeli ya Chama cha Mapinduzi, Mungu wangu, wewe ni mjumbe tosha wa CCM.
Yaani
Kwa hiyo yani Hii jezi za wajumbe.
Baba wajumbe.
Yaani ukivaa ile jezi na ile baiskeli ya CCM ile Chama cha Mapinduzi, ukitembea na ile baiskeli, Mungu wangu anasema ndio gombea diwani. Kumbe hamna. Kumbe ni jezi za wenzetu msimu huu.
Kwa kweli mimi nachowaambia, nasikia Godi nachowaambia.
Gusa kabisa, usiogope. Unaruhusiwa kushika.
Hao watani. Hiyo jezi ya njano sasa. Wameandika sijui wamefanyaje, wamesepa. Sasa wao wanazindua jezi, wanaweka mipasho kwenye jezi. Ndugu yangu, jezi mpaka sasa hivi nakwambia kenda pale stadium zinazurura tu, hamna hata mnunuaji wa kununua jezi. Lakini za Simba zimetolewa jana usiku. Mpaka sasa hivi ukienda pale Vunja Bei unatafuta jezi nyekundu, nyeupe na blue. Hamna, zimekwisha kwisha kwisha kwisha. Wakati za Yanga zimejaa hivi. Hivi. Na nachukua nguo za wajumbe. Hiyo nyeusi kama kaniki. Yaani nyeusi si yenye tundu nani hapa yenye nini ile. Sijui ni mwenge, sijui ni kitu gani kile. Ni kama kaniki ndugu yangu. Kwa hiyo mimi na ndugu zangu watani, sio wamekosea. Hizi jezi walitoa msimu huu. Huyu mzabuni wao kwanza Yesu umetengeneza kampuni gani? Hebu tuulize Godi. Mimi nataka kujua hii kampuni tengeneza jezi ni kampuni gani? Kwa sababu ukiangalia kama Simba, hii ni Diadora. Hii ndio kampuni ambayo tunajua sisi. Wao wametengeneza kwenye kampuni gani hiyo jezi? Jezi kama kaniki ndugu yangu zimetoka wapi jamani, tuelezane ndugu zetu. Eh? Wewe Godi bana Jezi kama kaniki rafiki yangu, kaka kaniki za wajumbe, zile za mipasho, hamna jezi kabisa ndugu yangu.
Jezi kama kaniki.
Alafu ndugu yangu Godi, wajua sisi wana Simba kwa sababu sisi ni mateknisha sana, tunapenda kutoa ushauri. Wajua kitu kizuri kumshauri mwenzio. Wajua wenzetu wa Yanga sisi tunawashauri, tumechoka. Tunatakiwa kidogo wajifunze na wao kuwa wabunifu. Sio kila kitu lazima watuigilizie sisi. Kuna baadhi ya vitu tushakubali tuigeni tu, lakini sasa kuna muda tunachoka. Sio kila siku tufanye sisi ndo waige wao. Kwa sababu kila tunachofanya, sijui tukifanya uzinduzi wapi wao wanaiga, sijui tukifanya hivi, sijui Simba Day na wanaiga, sijui kile. Kwa hiyo baadhi ya vitu jamani, na wao wabuni vya kwao, sio kila kitu watuige sisi. Sisi tushachoka. Kwa sababu wewe angalia swala la jezi. Jezi za Simba zimeuzika sana msimu huu na kwanza sio msimu, jana siku moja, kwa kupitia wao wenyewe kutokuwa na akili timamu. Kwa sababu wao wanazindua jezi uchochoreni. Asubuhi watu wanaamka wanaambiwa eti Yanga wamezindua jezi. Kila mtu anashangaa. Yanga leo Yanga wamezindua jezi, watu ndio wanaanza kuzitafuta mtandaoni. Ni kitu ambacho hakijulikani, hawana utaratibu maalum, hawana ratiba maalum, lakini Simba inajulikana. Kila mtu jana alikuwa amekaa attention, hata mwenyewe umekaa attention unasikiliza hii jezi inatoka ya aina gani. Kwa hiyo ile inajengea kila mtu kuwa na imani kwamba kitu kinachoenda kutokea pale ni kitu bora, tofauti na wenzetu. Wenzetu wanakaa wanazindua jezi zao, wanaanza kuongelea Simba jezi zimevuja sijui nini. Unapozungumzia mambo ya Simba unazidi kuwapigia promotion Simba. So wewe unatakiwa ujipigie promotion hiyo. Hiyo ni ushauri tunawapa, sababu Simba si unajua si magenius. Simba si tuna akili. Kwa hiyo wao kuna muda wasiwaze Simba sana. Kuna muda wawaze timu yao, waache kutuwaza sisi. Sisi tushawaacha mbali, sisi tuko mbali sana. We semaji la kafu juzi, semaji la dunia juzi aliulizwa, bwana wewe vipi kuhusu jezi za Yanga? Akasema mimi siwezi kuzungumzia jezi za Yanga kwa sababu wao wanafanya biashara zao, wafanye biashara zao. Mimi nazungumzia jezi ya kwetu ya Simba Sports Club, kwamba tunatoa jezi ambayo ni ya kimataifa, jezi ambayo inaenda kuitetemesha Afrika. Hayo tumemaliza. Nadhani kwenye swala la jezi hapo tumefunga, hapo tushaupiga mwingi. Yaani hapo tushamaliza kila kitu. Hakuna debate, hakuna story yoyote ya kuhusu jezi. Simba kaja kufunika kila kitu na kaja kumaliza kila kitu. Watu wote ambao wanafanya biashara ya jezi za Simba, naamini wote wanaenda kupata, wanapiga faida kubwa sana, kwa sababu hatuwezi kuwaacha, hatuwatupi, tuko na wao na tunapambana nao mpaka tone la mwisho, na hatutawaacha, tutawasupport ili wazidi kuleta mabilioni ya pesa kwenye timu yetu. Kuna wenzetu wanatengenezewa jezi na mzabuni, haijulikani kwamba thamani ya jezi yao labda kwa mwaka ni kiasi gani, lakini mimi ukiniuliza, najua Simba kwa mwaka mzabuni wa jezi ambayo ni Jayrutty ameweka shilingi ngapi. Hicho ni kitu ambacho kiko wazi, lakini wao wanadhulumiwa kwa kutojielewa. Wanajua. Mimi naomba nikuulize, mtengenezaji jezi wa Yanga ni nani?
Sio Wadhamini wao.
Nani? Ni nani, anaitwa nani? Huju. Wewe mwenyewe ni mwandishi wa habari na ni mtangazaji, lakini humjui. Si unaona? Lakini mtengenezaji jezi wa Simba, mzabuni wa jezi wa Simba, Betway, ndani Jayrutty.
Huyo Jayrutty.
Mtengeneza jezi Diadora. Si umeona? Mzabuni, si unaona?
Msambazaji,
Msambazaji, mtengenezaji. Umeona inavyojitenga hivi? Mdhamini mkuu. Ngoma imeisha. Huku ndo unakutana bilionea mwenyewe yuko Dubai anakula bata. Kwa hiyo sisi tushamaliza, hatuna janja janja, watu hatuna maneno mengi. Tukienda kwenye swala la usajili, mimi Godi na kuambia kabisa msimu huu Simba tumesajili wachezaji ambao ni Champions League material kabisa. Champions League material ni wachezaji ambao ni ma professional kabisa, wachezaji ambao ni wazoefu. Ukiangalia kuanzia eneo la ulinzi pale tumemchukua mwamba mmoja anaitwa Rushine De Reuck. Ukimwangalia yule mwamba, hilo jina tunaweza kulitaja wana Simba tu. Hiyo hata wewe mwenyewe ningekwambia mtaje yule mwamba huwezi kumtaja. Kama unaweza ukimtaja nakupa buku, anaitwa nani yule jamaa?
Leta hiyo buku, onyesha.
Huwezi taja hilo jina.
Onyesha hiyo Onyesha buku.
Hilo hayo majina yanaitwa Rushine De Reuck. Yaani tunayajua wana Simba wenyewe kwa sababu majina ambayo kwanza lazima kidogo uwe umesoma Qur'ani kidogo, ni urimi, si unaelewa?
Onyesha hiyo buku.
Kidogo, si unaelewa?
Experience player ni mchezaji ambaye yule amecheza Ureno, amecheza Israeli, amecheza South Africa Mamelodi Sundowns. Kucheza Mamelodi Sundowns, moja kati ya klabu bora kabisa na kubwa Afrika, ni mchezaji ambaye ametimia. Yaani unaona, yani material kabisa Champions League. Ukija katika eneo la midfield pale katikati ya uwanja tuna mwamba mmoja anaitwa Alassane Kante, alikuwa klabu ya pale Tunisia, ligi kuu ya Tunis pale. Mchezaji ambaye amecheza Tunis, yani kucheza ligi bora kama Tunisia, ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa hali ya juu. Mbele kule tuna Simba mweusi, The Black Lion, ambaye anaitwa Jonathan Sowah, unywele mmoja, si unaelewa? Unywele mmoja. Yule mwamba ni experience player. Yani yeye nadhani kwa ukimtoa Meddie Kagere, John Raphael Bocco Adebayo, Chris Kope Mutshimba Mugalu, kwa miaka iliyopita hapa juzi hatujai kuwa na top striker kama Jonathan Sowah. Kwa hiyo mwaka huu ndo tumekuja kumaliza kilio, yani viongozi wetu wamekuja kumaliza kilio cha sisi mashabiki wao. Ukija katika eneo la number 10, kiungo mshambuliaji, una Neo Maema, experience player, South Africa National Team Corps. Unakuja Mamelodi Sundowns kucheza inaweza ikawa pale Mamelodi hachezi mara kwa mara, lakini kuwepo katika kikosi cha Mamelodi Sundowns, anaingia kwenye timu, anacheza hata anapata dakika 20 30, ni mchezaji ambaye ametimia. Kuna baadhi ya mechi ambazo zinaonekana ni ngumu, anaingizwa. Ukiangalia mechi ya Yanga na Mamelodi, mechi ambayo waliishia 0-0, ni mechi ambayo ilikuwa inaonekana inaenda kuwa ngumu, lakini mwamba Neo Maema anaingizwa, na kama una kumbukumbu ndo alienda kupiga moja kati ya penalti bora sana kwenye mechi hiyo, alipiga penalti ya 4, ila wengi hawakumbuka kwa sababu watu wa Yanga si unajua vichwa vyao vimejaa mchuzi wa dagaa. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezaji ambaye ametimia kila idara. Ukirudi wachezaji wa nyumbani ambao tumesajili mpaka sasa hivi, kuna mwamba mmoja aongelewi sana anaitwa Morris Abraham. Ni mchezaji ambaye ametimia sana. Yaani mchezaji ambaye amecheza Serbia pale, amecheza timu ya taifa, ana uzoefu wa kutosha. Yaani mchezaji ambaye haongelewi kwa sababu ni mzawa. Kwa sababu pia si unajua si hatuwezi kukuza vya kwetu. Lakini ni mchezaji ambaye mimi mwenyewe unanijua, mimi sinaga mambamba, mimi nafagilia hata cha kwetu kiwa kizuri. Ni mchezaji ambaye ametimia. Ni mchezaji ambaye ametimia kila idara, ni mchezaji ambaye yuko full kila kitu, kwa sababu kucheza Serbia tu, ligi kuu ya Serbia, exporter ya kutosha. Ni mchezaji ambaye hana mambamba. Ukija kuna mwamba mmoja katika eneo la namba 6 anaitwa Hussein Semfuko. Dogo anajua sana. Ni mchezaji ambaye ni material kabisa ya NBC Premier League. Ni mchezaji ambaye anaweza kupambana na kiungo yoyote unayemjua kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini mwaka huu usajili tuliofanya, ongeza na wachezaji waliokuwepo, ongeza na I say tunaenda kufanya makubwa. Kuna technician mmoja Chotala kutoka hapo Nairobi anaitwa Mohamed Bajaber. Ule jamaa I say, yani ule jamaa ni anajua sana. Yani ule jamaa ukimwangalia hivi kipaji kimejaa, miguu imejaa ufundi. Yani ule ndo amekuja kuwafundisha mawinga na viungo washambuliaji jinsi ya mpira kutii. Yani ule mpira unamtii kabisa. Yani ule mpira pale unaenda kumtii. Kwa hiyo mimi naamini mwaka huu ndugu yangu, tukutane uwanjani. Mwana Simba yoyote tembea kifua wazi. Tushaanza kuwapiga bao kwenye jezi, tunaenda kuwapiga bao uwanjani, tunaenda kuwafanyia ubaya ubwela. Mwaka huu hatuna mambamba, mwaka huu tunaenda kufanya mambo makubwa mno. Simba imetimia kila idara. Tuna kocha ambaye ni kocha mwenye mbinu za katili. Tuna wachezaji ambao wametimia kila kitu. Sisi kwenye swala la mashabiki, mimi naamini mashabiki siwezi kuongelea kwa sababu mashabiki wa Simba hatudaiwi chochote. Sisi ndio mashabiki bora Afrika mpaka sasa hivi. Ndio mashabiki kabisa. Hiyo sio sisi. Kwa mujibu wa CAF, shabiki bora mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi naamini kwenye swala la mashabiki siwezi kuliongelea kwa sababu sisi ni watu ambao tunatimiza kila kitu ambacho kinahitajika. Ile ukiambiwa mshabiki na mchezaji wa 12, sisi hatuna mambamba. Kwenye swala la uongozi hatuna doubt. Viongozi labda mwaka huu tunachowaomba, yani ombi langu kwa viongozi, kama mimi kwa ushauri zaidi, ni viongozi kutoitupa timu. Yani kukaa na timu karibu ile kuwajaza wachezaji, kwa sababu mimi naamini tuna wachezaji wazuri, ila kuna muda wachezaji wanahitaji motisha, yani kwa motivate, si unaelewa, ili kidogo, si unaelewa, yani kuwajaza sumu, kwa sababu mtu anaweza akawa mzuri, lakini ukishamjaza sumu mchezaji anajaa kweli. Kwa hiyo kilichobaki ni viongozi wetu kuwa karibu na kuwajaza wachezaji sumu, waipambanie hii nembo ya Mnyama Sports Club kwa jasho na damu. Naamini mwaka huu tunachukua NBC, tunachukua FA na tunaenda kufanya mambo makubwa kwenye CAF Champions League, ndugu yangu Godi.
Bwana sawa bwana, kwa kumalizia semaji kwa dakika moja, maandalizi kuelekea Simba Day mpaka sasa hivi yako vipi? Maana ni siku kadhaa zimesalia tu.
Bana, kupitia uongozi wangu wa Simba Burudani, mpaka sasa hivi maandalizi ni makubwa. Ukizingatia mpaka sasa hivi gari mbili zishajaa. Kwa hiyo hapa tunaandaa gari ya tatu kwa ajili ya mechi ya tarehe ngapi? Mechi ya tarehe 9 ambayo tutacheza na Gor Mahia ya Kenya. Kwa hiyo tunaamini Simba Day ni tukio kubwa sana na sisi ndio waanzilishi wa Simba Day yenyewe. Kwa hiyo niseme hivi, wale wote ambao bado hamjalipia nauli zenu kuelekea Dar es Salaam, Kupitia Mvumo TV naweza nikataja namba ya simu au namba ya lipa namba yetu ya Simba Burudani kwa ajili ya safari ya tarehe au Instagram yetu ya Simba Burudani.
Au Instagram yenu pia.
Namba hiyo ni 85 99 87 5, ambayo ukichukua hiyo namba ya lipa namba yenyewe, narudia tena ni 85 99 87 5. Hiyo lipa namba, ukishachukua lipa namba, ingia kwenye mtandao wako, ama ni Yas ama ni Tigo au M-Pesa au Yas. Ingia kama ni M-Pesa au ni hiyo Airtel, ingia namba 5, lipia bili, lipia mitandao yote, bonyeza namba 4 ambayo ni Yas by Yas. Ukishalipia unaongeza hiyo lipa namba, unalipia ambao safari hiyo kwenda na kurudi Dar es Salaam shilingi 45,000 tu. Yaani wewe ni shabiki wa mnyama ambao umechukua uzo wako shilingi 45,000. Unakosaje 45,000 kwenda Benjamin Mkapa kuangalia timu yako, kuangalia wachezaji wako? Kwa hiyo niseme mpaka sasa hivi tunawashukuru sana nyinyi Mvumo TV. Bila nyinyi sasa hivi Simba Burudani isingekuwa inasikika kama inavyosikika katika Tanzania yetu, inavyosikika mpaka nchi nzima. Kwa hiyo tuseme tunapongeza sana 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 sana. Tunaamini siku ya tarehe 9 tutakuwa wote kuelekea Simba Day.
Bwana pamoja sana. Bwana msemaji tu kuna jezi nyeupe hapo nyuma.
Kwa jezi nyeupe bwana.
Bwana sogea kidogo hapa hivi.
Kaa hapa kidogo ndugu yetu.
Sasa mimi nataka ni combine kati ya nyeupe na nyekundu ni ipi kali? Sema zote kali.
Yeah.
Zote kali. Bwana habari yako bwana?
Yes, nzuri kabisa.
Uko fresh?
Niko fresh sana.
Mwana Simba bwana na uzi wako bwana.
Mwana Simba nzuri sana.
Hongera bwana.
Na mimi nataka kukazia tu kwa wauza jezi. Hawa
Angalia kwa kule kwenye kamera kule.
masupplier wetu wajitahidi kwa sababu hasa mkoa wa Arusha mashabiki wa Simba ni wengi kuliko timu nyingine yoyote hapa Tanzania. Saa 2 kamili nimeripoti Vunja Bei ambayo ndio wakala wa kuuza jezi kwa mkoa wa Arusha wa kwanza, ukiachana na Posta.
Kipenzi.
Wametupa taarifa kwamba Posta wanahusika na kila kitu, lakini Vunja Bei ndio tunamjua ndio namba 1. Nimefika Vunja Bei saa 2 kamili. Nilikuwa na shida ya t-shirt na ni jezi tatu, ya blue, nyeupe na nyekundu.
Jezi tatu.
Nimefika pale nimebahatisha hii nyeupe tu.
Nyeupe tu.
Lakini nyekundu zote zimekwisha, nyeupe za blue zimekwisha, yani hamna.
Nyekundu umekosa.
Wakaniambia kwamba saa 11 jioni watapiga simu, watanipigia simu kwenda kufuata jezi zilizobaki zitakazo zinaletwa, yani mzigo uko njiani. Kwa maana hiyo naongelea swala la mawakala nchi nzima wawe makini sana, kwa sababu mashabiki wa Simba ukiingia kwenye takwimu, mashabiki wa Simba nchi nzima yani ni wengi kuliko timu nyingine yoyote chini ya hii Tanzania, ndani ya Tanzania. Mashabiki wa Simba ni wengi sana. Mimi natetea mkoa wangu wa Arusha. Ukienda Manyara, ukienda Singida, ukienda wapi, Simba ndio namba 1, ndio yenye mashabiki wengi. Kwa hiyo nawashauri hawa mawakala wajitahidi kuleta mzigo mkubwa.
Mawakala
Nimeongea moja kwa moja na mawakala wa Vunja Bei vijana wake. Wakaniambia bro, jezi saa 2 kamili jezi zimekata, zimekata, zimekata.
Zinafika. Zimekata.
Kwa sababu sisi 90% wenye hizi media ni wengi sana. Kwa hiyo nimekuta zimeisha, imebaki hii nyeupe. Lakini nikaona nikiacha hata hii nyeupe nikirudi kesho naweza kuikosa, ikabidi nichukue hivyo hivyo kwa mapenzi ya kweli ya Simba Sports Club.
Itakuwa unaweza Na mimi hapa nilichokigundua ni kwamba waliovaa jezi nyeupe bwana, niliwaona hapa mkoani Arusha ni wale ambao walikosa nyekundu. Ni wale ambao wamekosa wakasema ngoja nichukue nyeupe.
90%. 90% tuliokosa jezi nyekundu ndio tumekimbilia hizi ili tusije tukakosa.
Nyeupe.
Japo wakala Vunja Bei amesema analeta tena mzigo mwingine, lakini bado ukichelewa dakika 10 jezi huwezi kupata jezi nyekundu. Ina maana naongea hivyo maana gani? Kwamba hata mzigo unapoletwa kutoka Jairut wakati anajaza mzigo kidogo abezi kwenye nyekundu.
Apendelea Arusha.
Kama analeta 10,000 jezi 10,000, basi 7,000 ziwe nyekundu, 3,000 hizi zitakuwa mchanganyiko wa blue na
Zile nyekundu.
Na pia
Bwana mimi nashukuru sana.
Asante sana, asante sana.
ukiangalia jezi nyekundu ndio jezi mama, hii ndio kila kitu.
Ndio, si ndio ya nyumbani, ndio ya nyumbani.
Yaani ndio nembo ya Simba kwa sababu anaitwa wekundu wa Msimbazi.
Yes.
Na maana hizo nyingine ni kama matawi. Kwa hiyo ndio kila kitu.
Zile
Kwa hiyo mzabuni wetu katika kitu ambacho kwa leo, kwa siku ya leo hajafeli kwa kila kitu, ila alichotuferisha kwa mkoa wa Arusha, umetuletea jezi chache.
Angalia kule.
Sisi hatuna jambo dogo, sisi kila jambo ni kubwa. Hizi jezi hata zote ungezileta Arusha ndugu yangu zingeisha kama unatusikiliza.
Tunaomba tuletee mzigo. Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wanatusumbua, familia zimetununia kwa sababu mimi nafika Vunja Bei pale, jezi nimeipata bahati mbaya. Nilienda na hela nichukue jezi tatu nyekundu kwa sababu mimi na familia. Wewe anakuambia mimi nataka niende na jezi tatu nyekundu. Nafika pale jezi hamna. Sasa hivi kibidi nichukue ya kwangu kwa sababu mimi mwenyewe sasa kimbele mbele nataka ni enjoy. Tayari sasa hivi nimeanza kuvutiwa mdomo kwa ajili ya kukosa jezi. Kwa hiyo tunakuomba tufanyie mchakato leo, mzigo kesho tuukute dukani. Ndugu yangu Vunja Bei, fanya kila kitu. Jezi tunazihitaji, si hatuna jambo dogo. Tuko kwa ajili ya kusapoti timu yetu na kuwasapoti nyie, kutowakatisha tamaa. Asanteni sana, tunashukuru kwa mlichofanya, ila kwa hapo tunaombeni tena mfanye hivyo kama maelekezo yetu tunayoyataka. Tunawapendeni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya kwa ajili ya Simba Sports Club. Big up sana na tunafagilia sana. Simba nguvu moja.
Okay. Okay.
Ubaya
Ubwela, ubaya. Mwandishi wa habari, nisikize kitu kimoja.
Kwa kumalizia.
ubwela, ubaya ubwela, tunanenepa tunanenepa.
Na kwa kumalizia,
Subai.
kwa kumalizia, nawaomba viongozi wa mkoa wa Arusha. Ni kitu ambacho nasikitika sana. Naomba kama watapata nafasi ya kunisikia, ningeomba hata kikao nao. Haiwezekani mkoa mkoa mkubwa kama huu wa Arusha, ndani ya Tanzania mikoa mikubwa iko minne, sisi ni miongoni mwao, mkoa wa kitalii, lakini cha ajabu hatuna timu iliyopanda daraja. Tuna hapa mkoa wa Arusha tuna mashabiki zaidi ya 800,000 900,000. Mkoa wa Arusha tu mashabiki wa Simba zaidi ya 800,000 900,000, lakini hatujapandisha timu. Tunateseka kwa sababu miaka minne mitano ya nyuma tulivyokuwa tumepandisha ile timu ya nani ya Mrisho Gambo ile ya AFC.
Unazungumzia AFC.
Kipindi kile Simba walikuwa wanakuja, Yanga wanakuja, yani timu zote zinapitia hapa kuja nani, tuna enjoy.
Timu zote zinakuja.
Lakini hatujakata tamaa. Hatuna timu iliyopanda daraja, lakini mashabiki wa Simba bado ni wengi. Tunategemea Coast uwanja ukifungwa, Coast wakija hapa ndio watumie uwanja wa Sheikh Amri Abeid kama uwanja wa nyumbani, ndio tunapata kuwaona Simba, Yanga.
Simba waje Yanga.
Tunateseka sana. Na waomba vijana nani wa viongozi wa mkoa wa Arusha, kama inawezekana watusaidie hilo, waisapoti hata sasa hivi Mbuni ilikuwa inataka kupanda, wakafanya figisu, wanajua wao.
TMA.
TMA sasa hivi ndio inakimbiza kimbiza kule. Ilitakiwa kama mkoa kama mkoa walitakiwa waisapoti hii timu ili ipande, japo ni timu ya jeshi, ikipanda na sisi tunapata burudani. Kwa nini tunakuwa mkoa mkubwa kama huu hatuna timu? Tunakuja shindwa na Singida. Singida na timu karibuni tatu. Maana yake nini?
Lindi huko tunashindwa.
Kwa sababu yani mikoa ya ovyo ovyo kabisa ya chini kabisa inapandisha timu, timu zinaenda zinazunguka. Sisi mkoa mkubwa wa Arusha huu mkoa wa kitalii, lakini hatuna timu. Maana yake nini? Viongozi wajitathmini, viongozi wa mkoa wanatakiwa kujitathmini.
Changamoto.
Mheshimiwa, hiyo ndio kitu ya msingi. Yaani siku yoyote ukipata nafasi ya kukutana na kiongozi wa mkoa yoyote yule, awe ndio huyu bosi anayetaka kupita sasa hivi, yani yoyote ambaye ana huruma na huu mkoa kwamba mashabiki wa Simba tunateseka kwa kuwa timu yetu haifiki hapa kwa sababu hatuna timu iliyopanda.
Awe Mjema, kuna kina Mjema, kuna kina Tony.
Kwa kweli mimi naomba kama inawezekana watafute litawi, tukutane, tuweke kikao, tujue tutaisaidia saidiaje mkoa ili upandishe timu. Zipo mbinu nyingi.
Bwana, mimi nitafanya juhudi niweze kukutanisha na kina Mjema, kina Tony, muweze kukaa kikao na kuyajenga zaidi.
Karibu sana, karibu sana muda wote ukituita, iwe ni mchana iwe usiku, muda wote sisi tuko sawa, kwa sababu tunapenda maendeleo ya soka. Tuna watoto sasa hivi, tuna watoto wanapenda soka, lakini hamna ule mwamko wa viongozi kusema kwamba labda Arusha tuweke academy 2 3 ili watoto wapate nani. Hayo yote bila kukaa na watu na kujua huku mtaani uraiani kukoje, huwezi kupata nani.
Na kuyajenga.
Kwa hiyo na kuomba kama kuna uwezekano wakituona, basi hilo liwe ndiko kipaumbele zaidi.
Bwana, pamoja sana, hilo limekwisha hili.